Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, mambo vipi? Jina langu ni Victorfordmwakabungu na leo nakuletea Genesis Story ambayo ni exclusive kabisa, ambayo inahusu siku ya baba duniani. Kizungu wanasema Father's Day. Je, unajua uwezo na uelewa wa watu kuhusiana na siku ya baba duniani? Basi nikupeleke moja kwa moja mtaani ambako Fahamu Zaidi Channel imezungumza na wananchi mbalimbali ambao wametoa uelewa wao namna wanavyoielewa siku ya baba duniani. Tuungane nao.
Naitwa Hamza Saidi Mutambula almaarufu Hamza Bey, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nasoma mwaka wa tatu kutokea Political Science and Public Administration. Kuhusiana na siku ya baba duniani, kiukweli nimezoea kusikia siku za wamama, nimezoea kusikia siku za wadada, lakini kuhusiana na siku za wababa kwa kweli sifahamu lolote lile. Utofauti kati ya siku ya baba duniani na siku ya mwanamke duniani, kwangu mimi naona kuwa na siku ya baba kama ni kitu ambacho hakina faida sana ukilinganisha na siku kuwepo na siku ya wamama au wadada au wanawake, kwa sababu mara nyingi katika siku hizi tunaona jitihada nyingi zinatumika katika kuwa empower womens katika society zetu, katika nafasi mbalimbali za kiuongozi na maeneo mengine. Ujumbe wangu kwa baba yangu, cha kwanza, popote alipo afahamu nampenda sana kijana wake na namuombea kwa Mungu umri mrefu, awe na afya njema, aendelee kutulea vyema watoto wake. Lakini pia kwa baba wengine ambao leo hii ni vijana kama mimi na wamefanikiwa kuwa wababa, basi wajali familia zao, wajali watoto wao, wajali pia wapendwa wao.
Kwa majina naitwa Winifrida, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza, nasoma education. Kuhusu siku ya baba duniani sina ufahamu wowote. Kwa mimi hapa ninavyoona, siku ya wanawake duniani ni siku ambayo inasherehekewa kwa ukubwa zaidi ukilinganisha na siku ya baba duniani. Kuna kuwepo yani watu wanawaenzi mama zao kwa kuwaposti tofauti na wababa. Kwa mimi ninavyoona, wanaume wenyewe waamke ili waweze kuipa kipaumbele siku yao kama wanawake jinsi wanavyofanya. Pia wanaume waweze kujali familia zao, waache yale mambo yao ya kikatili katili. Nampenda sana baba yangu, aendelee yani kuwa baba bora kila siku kwangu, nampenda sana.
My name is Nicholas Bokela. I'm a second year student of LLB Law. Yeah, I usually know it's usually during a time of the year where people celebrate their fathers and show the kindness and all the gratefulness they've given them. So yes, I do. But mostly it's mostly celebrated around the world, Mother's Day, where a lot of kids and students usually celebrate it. They even have a celebration in other countries, and they celebrate how and they commemorate how the mothers gave birth to us and raised us to become the people we are right now. Well, usually I would just say I'm grateful for whatever they did to, for whatever my dad did to me. He's been with me through thick and thin, even though the ups and downs, but still in the end, we still get to laugh in the end. I'd say the Father's Day should also be a word, just like Mother's Day, because fathers also helped in terms of finding food, employment, and keeping the everything stable in the family. Well, to my pops, I would say thank you, and I'm really grateful for whatever you did, and I'm still grateful for whatever you're going to do in the future. I shall always be there, and I shall always love you. And for me, I hope I get a person who will get feel and enjoy how I get to feel and see how much life will be.
Naitwa Clever Stanley Limo. Mimi ni mfanya biashara. Nafanya biashara ndogo ndogo na mtoto mmoja, naishi na mume. Cha pili, yani maono yangu kwa siku ya baba duniani, baba wawe na ushirikiano na umoja. Cha pili, baba naomba wapende familia. Hilo ndio lengo kubwa sana lilotenganisha mpaka baba anakosa hiyo siku yao ya umuhimu kuitwa baba. Wababa wengi wanatelekeza familia, ndio maana wamama wanapewa kipaumbele sana. Yaani wababa akiwa na umoja na familia yake, siku yake lazima itakumbukwa tu, kama tunavyokumbuka siku ya mama duniani na siku ya wanawake duniani. Kikubwa umoja na ushirikiano. Salamu ya kwanza, wababa napenda wajali familia zao, cha kwanza. Cha pili, wasitelekeze familia zao. Kinachofanya baba asipendwe na familia, kutelekeza familia, unakuta baba labda akampa mama ujauzito, anamkataa, yule mama anapambana, anajifungua mwanae, anazaa, Anapambana naye kama yeye anaitwa single mother. Kwa hiyo ndio hicho kinachotenganisha baba, anashindwa kuonekana siku yake ina umuhimu. Nampenda sana baba yangu. Namuomba baba yangu asimtese mama, ajali majukumu yake yeye kama baba. Baba ni kichwa cha familia.
Mimi naitwa Stella Jonas, natokea Mbezi Beach Jogoo. Siku ya baba duniani. Sijawahi kusikia sana wanasherehekea siku ya baba duniani, lakini nachojua baba ndio nguzo wa familia. Ila sijaona mara nyingi sana wakisherehekea tofauti na siku ya mama duniani. Wamama wana mwamko sana kuliko wa baba. Nahisi wapo busy na kazi tofauti na wamama, alafu hawana umoja. Tofauti na wamama, mama wameshikana sana, wapo sehemu nyingi kwenye vikundi, kwa hiyo unakuta mara nyingi wapo wanafanya kazi pamoja, tofauti na baba, kila mtu yuko busy na mambo yake. Waweke tu umoja, wawe na umoja, wajitahidi kusherehekea pamoja siku ya baba duniani. Kwa kifupi, mimi sina baba mdogo, babangu mzazi alitangulia, namuombea heri alipo. Babangu mdogo pia na mjomba tu ambaye yupo, namuombea baraka, Mungu amweke. Yeah.
Na barabara kabisa, tumerudi tena. Kama ulivyojionea mwenyewe, watu wengi miongoni mwao ni vijana na watoto. Wengi wamesema kwamba uelewa wao kuhusu siku ya baba duniani bado ni mdogo sana, na wameomba basi, wametoa rai kwa raia wa Tanzania, baba wenyewe, wazazi wao, kuweka msisitizo katika siku hii, kuipa nguvu ili kukaa na kujadiliana masuala yao ya msingi ambayo pengine watapunguza unyanyasaji wa kijinsia majumbani, watapunguza watoto wa mitaani na mambo mengine anuai. Lakini je, kwa upande wao wazazi wenyewe wana lipi la kusema kuhusiana na siku hii ya Father's Day? Basi tuungane nao ambao ni wachache waliobahatika kuzungumza na Fahamu Zaidi Channel.
Mimi naitwa Innocent Nyalu. Sijaifahamu kwa miaka mingi sana, lakini ni siku ambayo ipo na mara nyingi tunaisherekea tukiwaenzi wazazi wetu. Mfano kama mimi, ikiwa siku ya baba duniani, nawasiliana na mzee kama niko mbali naye, lakini kama niko karibu naye, nakaa naye, napata mawaidha yake, namna ya kuendelea kuyaenzi yale mema yote ambayo amekuwa akiyafanya, baba zetu amekuwa akiyafanya. Lakini sisi ambao tayari tumeshakuwa wa baba, na sisi nini ambacho tunakifanya kizuri kwa kizazi tulichonacho sasa hivi na kizazi kijacho, ili waweze kuendelea kuienzi siku iendelee kuwepo. Hii ni siku ya tofauti kwa sababu hauwezi ukamlinganisha baba na mama. Wakina mama wana siku yao special sana, na tunaona kwamba hata watoto wanavyokuwa na wazazi wao wanakuwa karibu sana na mama zao kuliko baba zao. Kwa hiyo kumlinganisha baba na mama sio kitu rahisi. Wamama kidogo wamebebwa bebwa, lakini baba anakuwa anajisimamia yeye mwenyewe, na hata wakati mwingine ukimwambia baba hii ni siku yako leo, anachukulia tu ni kitu cha kawaida, lakini mama anaichukulia ni siku muhimu sana kwake. Nadhani elimu iendelee kutolewa, na kama nyinyi mnavyofanya hivi, mnaelimisha jamii kwamba waweze kujua kwamba kuna siku ya kina baba, na jamii iendelee kuenzi kama wanavyoenzi siku ya kina mama, basi waendelee kuenzi na siku ya kina baba, ili tuweze kutengeneza kizazi ambacho kinathamini pande zote mbili, kwamba mchango wa mama unathaminiwa, lakini pia mchango wa baba kama sehemu ya familia unathaminiwa. Sisi wa Kristo kwenye maandiko wanasema baba ni kichwa cha familia, unaona. Kwa hiyo baba anapokuwa kichwa cha familia, anakuwa anatengeneza msingi mzuri wa ile familia yake. Kwa hiyo unapomwonyesha baba ya kwamba na wewe pia unatambulika kwenye jamii, kwamba una siku yako muhimu sana unayotakiwa kusherekea, of course anaweza akajisikia vizuri, akafanya mambo mazuri kwenye jamii, na yale matukio ya kina baba yasiyofaa yakatoweka kabisa. Wakina mama wanakuwa wanafanya vizuri kwa sababu na sisi pia tunawapa nafasi ya kusherekea ile siku yao na kujiona wa thamani sana katika jamii. Kwa hiyo jamii, mimi najaribu kuwaasa jamii kwamba waendelee kuwapa nafasi na kina baba, siku yao ya kina baba iweze kutambulika na iweze kuwa ni muhimu sana kwa jamii kwa ujumla. Kwanza wajitambue, hususani kwa vijana kwa sasa hivi imekuwa ni changamoto sana kwamba Mtu hata kufikia kwenye ile hatua ya kuoa inakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo kwanza wajitambue, wafuate maadili yale ambayo yanatakiwa ili waweze kufikia ile hatua ya ubaba, kwa sababu hatua ya ubaba sio kitu rahisi. Ni hatua ambayo mtu kwanza unatakiwa ujitoe na uachane na yale yote yasiyofaa kwenye jamii na utengeneze msingi mzuri, kwa sababu baba anapokuwa si mtu mwema, jamii inakuwa haiko salama. Lakini baba anapokuwa mtu mwema, jamii inakuwa iko salama.
Bwana, siku ya baba duniani, mimi kama baba of course uelewa wangu sio mkubwa sana. Utofauti wake hapo, mimi ninavyoona, siku ya baba duniani haipewi sana kipaumbele. Mimi naweza cha kuambia hapo, nadhani jamii ya mke zaidi na waongozi wahusika wenyewe, labda naweza nikasema hivyo, ili siku ya baba duniani na wenyewe ipewe kipaumbele zaidi.
Happy Father's Day. Hii ni wish kubwa kabisa na ya nguvu kutoka Fahamu Zaidi Channel, na ninaitoa mimi ni Victor Ford Mwakabungu niliopewa nguvu kubwa na timu nzima ya Fahamu Zaidi Channel. Sisi kama Fahamu Zaidi Channel tunasema heri ya siku ya baba duniani, heri ya kumbukizi ya siku ya baba duniani, kimombo zaidi Happy Father's Day. Lakini nikukumbushe tu kwamba historia inasema siku ya baba duniani ilianza kuadhimishwa rasmi mnamo mwaka 1910 huko nchini Marekani na Bwana Sonorat Smart Dodd, ambaye yeye aliiweka hii siku kwa ajili ya kutambua mchango mkubwa wa baba duniani, mchango mkubwa wa baba katika jamii, kwa watoto, familia na maendeleo ya jamii moja moja. Taifa la Tanzania linajivunia mchango mkubwa wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Popote pale ulipo, basi mpe nguvu mshua kwa kubonyeza alama kubwa ya subscribe, bila kusahau komenti kubwa ya nguvu hapo ukimsalimia baba popote pale alipo. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu, nitoe pongezi za dhati kwa timu nzima ya Fahamu Zaidi Channel na yako wewe mtazamaji ambaye mpaka sasa ulikuwa nami sako kwa bako ukiangalia na kutazama story fupi ya siku ya baba duniani. Fahamu Zaidi Channel, we make the world a better place. Bye bye.